Yasemekana kwamba amekuwa tishio la mikopo. Mwanaume huyo amekuwa akikopa watu wengi zaidi na zaidi, left right center, akikopa pesa taslim kuanzia shilingi 5,000 mpaka 20,000. Inasemekana kwamba baada ya mambo mengi ambayo yanazunguka kwenye maisha yake, ndipo alipoenda kwa TikTok aka The Client na kuanza kukopa pesa ambayo ilikuwa ni shilingi 20,000. Baada ya Rachel Otuoma kumkopa Malisafi shilingi 20,000, Malisafi aligeuka na kukataa kumlipa. Siku zinazidi kwenda, ndipo Malisafi alipoamua kuleta mchango wa TikTok wa kumchangia ndugu yake. Na hapo katikati inasemekana kwamba kuna chai inakuja. Baada ya hii hapa, naomba kuwadokeza kabla sijafocus na hii hapa. Inasemekana kwamba pesa ambayo mlichanga ya kumsaidia Malisafi ni kweli ilimsaidia, lakini katika kumsaidia kwake alisaidia kidogo kuhusu mgonjwa, nyingine akajifanyia mambo yake. Sasa basi, kuna vita inaendelea chini ya maji ya ndugu. Ndugu wanataka kuja TikTok na kudai pesa zao kwa sababu walishajua walichangiwa kiasi gani cha pesa, na Malimbuzi amekuwa mgumu wa kutoa pesa kwenye familia. Ndio maana juzi mlikuwa mnasikia kwamba Malisafi yuko tayari kujimwagia chai ya familia yake kutokana na pesa mlizowahi kumchangia. Baada ya Rachel Otuoma ghafla binvu bila makosa yoyote, alistuka ghafla binvu huku Malisafi amemblock. Akajiuliza why, where, which, kwa nini niblokiwe bila kosa? Akasema shetani ashindwe, lazima rais wa Mazuzu unilipe pesa yangu. Ndipo mambo yalizidi kuchemka. Rachel Otuoma akachukua maiki.
Mtu kama ni mzuri ni mzuri. Malisafi alitafuta usaidizi kwote kwa TikTokers, ni only mimi ndo nilimkopesha pesa. Miezi
Mkosalana Bikio, unakaa kaa bwana harusi. Unajua, ulijuaje kama nimetoka kuoa sasa hivi? Shangazi yako yule aliachika 1997 ndo mke wangu. Usikute wewe ni mjukuu wangu. Mbona violence inaanza mapema? Guys, tap tap the screen. Tufike 100K guys. 100K shares guys, share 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 share. Tuko chini zaidi bwana. Msitegemee tutafika 100K then ndo tuende nalo, hapana. Shares ziko 47. Twende FYP, hatuna account haiko sawa, mnalijua hilo. Twende FYP by force. Share live 48, share live. Share live hapa chini 49. No memes haiwezi kwenda FYP, nilipata inaitwa nini? This nini visibility restriction. Account yangu haileti watu wengi, wameifinya, imefinywa. So but tuna force. Siwezi kukaa huo muda wote bila kuingia live. Nina visibility restriction, but kusaidia kuna watu ambao hawapati notification. Ukishare live inakuwa very easy way. Umesikia kizungu kinavyoteremka hapo? Unafahamu mchezo nini? Very easy way. Makofi kwangu tafadhali kizungu. Share live 91, 94. Twende nalo, share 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 share. Ooh, my darling, thank you. Thank you so much. Mungu akubariki. Shukran. Haya bujubuju. Barikiwa sana na uzidishiwe. Mungu akuzidishie ulipotoa na uwe baraka pia kwa watu tofauti tofauti yani. Guys, tapuru tapuru tapuru. Tapuru. Nimestopisha mziki kwa sababu nyinyi mna enjoy mziki, mnashindwa kufocus. Siki, ona huyu Mimzi. Mimzi naona kwa mnafiki fulani, kiplani. Eti you have improved your English. Una uhakika sijui. You improve where? Which improvement? Ulikuwepo. Mimzi, ulikuwepo kwa hiyo improvement? Au unataka kurogwa? Mimzi, unataka kurogwa na hiyo improvement? Makofi kwako lakini. Tapuru, tapuru guys, tap tap the screen and share the live. 148, 148 shares. Twende nalo guys, twende nalo. Twende nalo. Sasa ile kitu inakaa wapi ile? Ile kitu inakaa wapi guys? Share live guys, tap tap and share.
Nipo kibarua, niki kibarua. Haya, hii ni ya nani? Hii naika, unajua nikiweka hii ya Rochi, wao wananiangusha. Wanajua nimeweka pombe. Wao wanaangusha. So naamua kutumia TikTok wenyewe. Wakitaka kuniangusha wajiangushe wao. Yaani wajiangushe wao. Kwa hiyo naamua kuwarushia hiyo. Hatumtafute na Senje huko. Si mwaka huu nimekamatika jamani. Mbona sifanyagi hizi mambo? But ni Roho Mtakatifu wao. Tangu tarehe 1 mjue. But ni kheri, hal jazao il-ihsani ila al-ihsan. Ngoja iko wapi Senje? Senje mwana mama, Senje, Senje uko wapi? Jamani watu nao ni waongo. Kuna kitu nimekiona hapa. Watu ni waongo sana. Watu ni waongo sana haki ya Mungu. Ina maana ola longo ya machozi yote ilikuwa ni ya machozi ya paka, mwizi mkubwa. Aende huko. Guys, tapuru guys, tapuru, tapuru. Mimi sipendi watu wa kublackmail watu. Sipendi hata kidogo. Guys, tapuru, tapuru, sinaambia AI okay. Naweka lakini muda hujafika. Sijaingia kwenye hiyo mood. Tapuru na mshare live. Nimeshaweka hiyo AI. Lakini sasa kabla hata tujaanza hiyo chai yenyewe, tuanze tutafakari kwanza. Lakini nyinyi, hebu nisogeze au nisogeze kiti hapa pembeni. BK sasa niko poa. Guys, sijui niache au niache tu nitamharibia. Au niache. Unajua BK usiharibu. Ah, basi. Kuna kitu kizito nataka nizungumze lakini kimenikaa hapa. Sasa mimi mzee ananiambia BK usiharibu. Tapuru, tapuru, tapuru. Masaa ni ya mbele, masaa ni ya mbele. But sipendi kublackmailiwa. Yani sio mimi yani sipendi neno mtu wa blackmail watu yani. Tena kwa njia ya machozi sipendi, huwa sipendi yani. Mimi nimenyooka, napenda ukweli, napenda mtu mkweli. Come clean. Hao ni wazungu walisema just come clean. So mambo ya kupita pembeni, kupita pembeni kama mkia wa fisi, huwa hatupendi mambo kama hayo. Yani ina annoying sometimes, inaumiza akili, inaumiza ubongo. Next time utashindwa hata kusaidiwa kwa sababu ya uongo wako kupitia njia ya machozi. Who cares nowadays? Machozi ya watu. Mtu anakuambia lia mpaka unyambe damu. Lia mpaka unyambe damu. Sasa wewe unakuja ku blackmail hapa. Kwani mmesikia tena? Mimi naletwa taarifa nikaipokea. Kumbe lengo na madhumuni ilikuwa ni itoe. Mimi naye ni nani? Si nikakamaa. Nikawa mzito nitatoaje taarifa sina uhakika nayo bado na wazimu. Sasa kumbe wakawa wanaipush kwangu, wanaipush kwangu, wanaipush kwangu. Sasa kumbe hawajui kwamba wanapoipush ni kwa kubwa la maadui kipenzi cha watu. Sikurupuki ngo. Mkoona platform ya kuleta hii habari ni hapa. Mbona mjapeleka kwa platform zingine? Guys, kwenda kufanya uchunguzi tulikuwa tuna blackmailiwa. Kumbe ilikuwa ni mimi ndo nilete hiyo narrative. Yaani wanipe kama chai, mwisho wa siku nije, unajua namna pia nina kauli mikatamu. Then hiyo narrative niwaletee hapa, niwaambie namna kunavyoenda, mwisho wa siku niwe nimeingia kwenye mitego yao. Nimeingia kwenye mitego yao ambayo haina malipo, mitego yao ambayo ni ya uongo. Sasa alioniletea hiyo taarifa, nikaendelea kufuatilia chini ya maji. Sasa alikuja kukosea, akanitumia kitu gani unajua? Akanitumia screenshot. Hiyo screenshot Akasahau kucrop. Kumbe juu ina jina ya mtu mwingine ambaye wanapanga naye mipango. Saa ngapi mimi nisiende kimbikimbi? Haraka haraka kabla hajafuta. Wa! Sababu nimeshachukua screenshot ya amedelete, nikaambia kumanina, wewe ulipolala mimi nimeamka. Unaniletea chai afu una delete, una akili timamu wewe? Nikaichukua namna hii kama Fardosa naiba maziwa mala. Pa, nikaka pembeni, akadelete, nikaambia we usicheze na mimi. Hakuna siku utaleta chai na udelete. Ina maana kuna kitu. Oh, hakuna, kuna kitu nimekosea, si namna gani. So akaenda aka crop ndo akanitumia tena. Nikamwambia mbona ambao umedelete na hii ambao unanitumia kuna kitu umetoa? Akaniambia hakuna. Nikamwambia mkundu wa shangazi yako. Nikamuonyesha ile original. Nikamwambia umeiona hii? Hii ndio original. Nilichokifanya ni kitu gani jirani? Kimbi kimbi kwa ule muhusika ambaye ni mwana jina lake pale juu pale kwa screenshot. Nikamwambia bwana jirani, mimi nimekuja, kuna chai 1 2 3. Nieleweshe, nipe ukweli wa mambo yako. Sitokutaja kabisa. Yaani wewe ni kama malaika mkosa nani, mkosa mabawa. Sikutaji popote pale. Kama unavyojua, mimi nikipewa chai na mtu huwa sitaji mtu alionipa chai kwa sababu privacy it's very, mimi napenda yani, kwa sababu ukija kumwanika mtu hapa, hata mtu mwingine ataona nikimletea chai Bosskhan atanianika. So mimi huwa na protect sana as long as ina evidence. Ule mtu akanifungukia akaniambia, Bosskhan, nikwambie kitu gani? Nikamwambia niambie. Tapuru guys. Akaniambia huyo ni mwizi. Nikamwambia mwizi tena? Akaniambia hiyo mpango tulipanga wote, lakini akaniambia atanitumia pesa. Nikamwambia akutumie pesa tena? Kivipi akutumie pesa? Unahusika vipi? Oh, aliniambia atanitumia pesa, lakini naona muda unazidi kwenda, kwa hiyo mambo yake mimi nimeachana nayo. Na hii chai ilikuwa ilete kwako, na ndio maana muhusika alikuja kwako. Sasa basi alivyokuja kwako, so ni njia sisi kama wambea sasa, watu wa mkono, tuje kwako tulete hiyo narrative tuipitishe. Nikaambia aha. Kaambia kumbe ndo kunavyoenda. Hey. Nikaambia basi mimi mwenyewe niko macho kweli yani. Niko macho kama makende ya huyo Ruto. Niko macho kama macho ya huyo mwingine ambaye anaitwa baba baba si baba huyo. Yani niko rada mbaya. Nikaambia kila mtu apambane na hali yake. Mnapochukua pesa zenu na kuanza kurusharusha kila mahali, mwe mnajua mnamrushia nani na mwisho wa siku mjue itakuwaje. So mnarusha huko, mwisho wa siku mnaanza hey, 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 karembo karembo. Anyway, ni focus. Tuanze kilichotuleta hapa guys, Tapuru. Wewe usiguse Ruto. Ruto, Ruto. Ruto ni nani? Mi mwenyewe naitwa Ruto. Au hujasikia jina langu la Kikalenji? Kipruto Ruto. Mnajua kujitia watu, mnafanya kazi, mnajifaa mnaijua serikali sana. Huku hapo umevaa chupi siku tatu hujafua, lakini huko tu kumtetea Ruto. Ruto unamjua wewe? Unajua analalaje na mkaje? Anakula samaki na chapati, huku hapo unakula omena. Eti usimtaje Ruto. Una akili timamu? Kwani Ruto ni Ruto president au kuna maruto wengine ambao ni binadamu wa kawaida? Olundu Meru. Siniletee ma feelings hapa. Ooh, thank you so much. Jamal, mambo ya election yananihusu kitu gani? Unaniona niko Tanzania, unaniuliza mambo ya Tanzania. We Jamali na mashavu yako hayo. Mambo ya election ya Tanzania yananihusu kitu gani? Niko Zimbabwe niulize mambo ya Mugabe. Amekatwa makende, ameachiwa mashavu, hapo nitakujibu. Mambo ya Samia mwachie Samia. Mi sipo Tanzania. Unajua leo niko mbaya mbaya. Thank you Abujubuju, thank you so much. Aki leo ni na nini lakini mbona hivi? Yaani leo niko hivi, yani ukija tu na kuokota, ukija na kuokota, ndivyo ninavyo feel yani. Sasa nakuja kuuliza mambo ya uchaguzi, ya election ya Tanzania. Mimi niko TikTok. Si kwamba hajui, lakini anataka anisikie. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda.
Habari za tangu juzi na jana, mnaendeleaje majirani popote mlipo? Nawatolea salamu wote mliopo. Ngoja, kitu gani kimeanguka? Sio kwa ni kende limeanguka afu sijui, unajua na makende makubwa. Mungu mmezuba hivi nasikia ghafla pa. Okay. Mumeshindaje jirani popote mlipo? Natumai mko salama sana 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 sana. Mungu ni mwema siku zote. Mbona mnacheka? Kinachowachekesha kitu gani na unafiki wenu hapa? Hivi nikiwauliza kinachowachekesha kabla tujaanza mtasema? Au ni vile mnawashwa? Niokotwe. Mnashindwa kwenda vita, kuna sehemu zingine huku kuna vita mnakuja kucheka hapa. Ngoja mje mkamatwe one by one. Mtasema kinachowachekesha hapa. Ndio tutasema. Hapa inaonekana kitumbua kimeingia mchanga. Watu sio, inabidi ni focus. Itajua yenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa uhai wote mliofika hapa. Kuna wengi ambao walitamani kuwa na sisi hapa lakini hawana uwezo, Mungu amewachukua. Wengine wako makaburini, wengine wako hospitalini kutokana na mitihani ya dunia. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha hapa. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Mwambie Mungu asante kwa hali na mali. Mungu amekutoa mbali mpaka hapo ulipo, sio uwezo wako wala uwezo wa majirani zako, ni uwezo wa Mungu. Makofi kwake tafadhali. Mwambie Mungu asante. Kuna mambo mengi ambayo umepitishwa kupitia na marafiki, mwisho wa siku umesimama bila wao. Yote ni mapenzi ya Mungu, apewe sifa siku zote. Mwambie Mungu asante kwa hali na mali. Alikulaza njaa miaka 5 iliyopita, lakini sasa hivi unakula chakula mpaka unaika kwa friji. Sio mapenzi yako, ni mapenzi ya Mungu siku zote. Mwambie Mungu asante, umeniwezesha kunipatia bando leo, nimeingia kwa internet, niko TikTok leo. Kuna wengi ambao wamekosa bando leo, wamejikunyata, hawajui wafanyeje. Sio ujanja wetu, ni ujanja wa Mungu. Tunamwambia Mungu asante, asante kwa kila hali na mali. Mungu asante sana kwa uzima. Mungu asante kwa neema ulizotujalia. Mungu tunakuomba kabla hatujaanza alilotuleta hapa. Inawezekana ni mazuri au ni mabaya. Tutakapoteleza Mungu tuhurumie, na pale ambapo tutakaenda mambo sawa utuongeze kheri na kheri zaidi. Yani kabla hatujaanza Mungu na kuweka mbele ya, nimekuja mbele na kuweka mbele ya watu wangu hawa. Sio followers wangu bali ni watu wangu. Kuna marafiki, kuna ndugu na jamaa humo. Mara nikiwaita followers nitakuwa nimejikweza na kujifanya kwamba mimi ni nani. Mimi ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida kama wao. Mungu nakushukuru kwa uwepo wao. Mungu nakuomba zaidi na zaidi ambao wana matatizo waweze kutatuliwa matatizo yao, ambao wana shida mbalimbali kwenye familia zao ziweze kutatuliwa bila kiziwizi. Mungu, hawa watu pia kuna baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waliopo hospitali ambao wanapitia maradhi mbalimbali. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuwatibu au kuwajali isipokuwa ni wewe. Mungu, waonee jicho la huruma, uwaneemeshe njia iliyonyooka. Bila kusahau Mungu, tumekuja kwako hapa. Tumezungukwa na maadui, tumezungukwa na marafiki. Kumjua mbaya na mwema ni ngumu sana Mungu. Tujalie marafiki waliokuwa wema na wale ambao ni fake friend ambao wametuzunguka bila kuwajua, waondoshe kama kwa shekol, waondoshe kama ugonjwa wa COVID katika maisha yetu. Tu protect kwa neema yako Mungu. Hakika we ni mweza yote. Amena. Tap tap the screen. Nancy hapa. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda majirani popote mlipo. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Onsare, Mr. Mutiso. Ukipenda zaidi niite Mr. Kipruto, yote ni majina yangu. Naomba makofi kwangu tafadhali. Kama wewe ni mgeni hapa, naomba umake sure umenifollow haraka sana. Follow backup yangu na main account yangu ziko hapo, twende tukiendaga. Hey, mambo ni mengi. Okay. Nianzie wapi niishie wapi? Mungu wangu. Hey. Ehe, mayo hapa. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo, mambo kunazidi kuchangamka zaidi na zaidi na zaidi. Majirani, inasemekana kwamba wanawake wawili wapigania mboro moja. Mwanamke huyo aitwaye Keti ambaye ni ex wa Peter Kioi, ukipenda mwite Baba Zinduna, Baba Mkufi, na mwanamke mwenzie ambaye aitwaye, huyu anaitwa nani huyu mwanaharamu huyu? Na mwanamke mwingine ambaye ni wa Peter Kioi, wapigana vita kwa ajili ya mboro ya Peter Kioi. Huku yasemekana kwamba Peter Kioi ameachana Keti, lakini chini ya maji wana communicate na chini ya maji huko wanakutana na kupeana utamu chini ya maji. Baada ya muda yasemekana kwamba mwanamke ambaye aitwaye Agaltoto, yasemekana kwamba ye kazi yake ni kutuma pesa, enjoyment inakuwa kati ya Keti na mwenzie Peter Kioi. Baada ya muda mrefu ya mikakati, baada ya muda mrefu wa mipango, inasemekana kwamba habari za kuaminika za chini ya maji, namna mwanamke huyo aitwaye Agaltoto anavyomwaga pesa, ndivyo Peter Kioi Baba Zinduna anapokimbia kwa Keti aka Mama Matiti na kumwagia pesa na kuenjoy na kumweleza kwamba baby baby, tumetoka mbali, siwezi kukuacha, huyu mwingine ni wa kukula, wewe ndio mama mjengo. Yasemekana kwamba muda mrefu ulipopita Peter Kioi amekuwa hapatikani kwenye simu, hapokei simu za Keti wala kujibu meseji za Keti. Mambo yakazidi, ndipo Keti alipoamua vita, akasema kwamba hapa kumshika Peter Kioi itakuwa ni ngumu, inabidi nipigane vita na Agaltoto, mwisho wa siku niharibie Peter Kioi ili tubaki sisi wote hatuna kitu. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Tumsikilize Keti, baada ya hapo twende kwa Agaltoto tujue wanapigania kitu gani.
Unaweza kanyagiwa hii TikTok ushangae.
Aha.
Nikome tena sana.
Ah ah.
Anda upake hizo nywele zako za white dye.
Ah. Nilisawaiti tena.
Acha nitoroke nimerudi.
Ah ah.
Umejam sana. By the way, mimi sipendi kukasirika by the way. Na sasa saa 2 usiku.
Eh.
Sipendi kukasirikishwa ovyo ovyo, kukasirishwa ovyo ovyo.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Mimi mnanipatanga nikiteta.
Ah ah, we ni malaika.
By the
We ni malaika utetaji.
way, ni ukweli. Ai.
Ah.
Wata block kila mtu TikTok, jameni.
Sikia. Sikia. Tap tap the screen.
Pika nyama tukule, achana na majuzi.
Hapo hapo mwanamke huyo ukipenda mwite matiti marefu aitwaye Keti, ndipo amtukana mwanamke mwenzie kwamba amezeeka kama mama kuku kutoka Belgium, aende apake dai kwa nywele. Hapo hapo hakuishia hapo, anaamua kumwita yeye ni ajuza mkosa nyota, maana yake anamfananisha na Fardosa mkosa maziwa. Ndipo mambo yalipokuwa ni mengi, nikaona haiwezekani nikimbie kimbikimbi nipate information kwa Agaltoto. Yeye pia anasemaje kuhusu kuitwa ajuza, kuambiwa anafanana na mama kuku. What is going on?
Tena endeni mumwambie atoe filters.
Ah ah.
Endeni mumwambie atoe filters.
Hata.
Alafu mkuje mseme mmeona aje.
Ah.
Mwambie atoe filters. Akuje kama mimi sasa, si unaona?
Ah.
Mwambie atoe filters. Mi sina.
Mtoto amejipaka mkorogo imekumbali, so hata yeye ajipake ikumbali kama atoe filters. At least, baby girl, you can afford to buy the products. That's why you look like that.
Yeah, I can afford to buy.
Yeah. They're so expensive. One chupa moja ni 10,000. Now chupa moja inaenda for 2 weeks. Can you maintain that? To maintain that, it's very expensive. Damn.
Wacha ninyamaze, mi si mchokozi. Whatever I've said right now, I apologize.
Hapo hapo aitwaye Ajuza au mwite Agaltoto, ndipo aingilia kati na kumwambia keti popote ulipo, toa filters tukuamini. Kama kweli unajiamini, toa filters, kwa sababu mkumbuke juzi kati kwenye safari ya huko alionekana amevaa nguo nyeupe huku yuko nje ya filter. Alionekana kama marehemu shangazi yangu mwokota mayai huko makaburi ya Shakahola. Ndipo Agaltoto ameamua kuingilia kati na kumwambia na kumwamuru aweze kutoa filters ili waweze kuongea kimbikimbi. Kunazidi kuchemka. Baada ya maneno ya hapa na pale ya baby baby, ukipenda mwite demu wa Facebook, kujitokeza kwa internet na kusema kwamba yeye na Obinna hajui kosa lilitokea wapi ili kuachishwa kazi. Alistuka ghafla binvu asubuhi na mapema, muda wa kwenda kazi, hakuna gari yoyote kumchukua wala message ya aina yoyote. Ndipo Obinna alipopata taarifa haraka haraka, kama unavyomjua Obinna alipopata taarifa majirani, inasemekana kwamba aliamua kufunguka, akasema kilichowachanisha demu wa Facebook na yeye, demu wa Facebook anajua ametuficha siri. Wewe wa 44 peleka Shakahola, rudi kwa mama yako huko 444. Thank you. Ndipo Obinna ana maneno ya kuongea, ndo haya hapa.
Watch recently show fulani ilifanywa na Alex Mwakideu.
Usirudie kunitoa kwenye mudi wewe.
So alikuwa na interview nani, demu wa Facebook. Na aliulizwa demu wa Facebook ilitokaje kwa Obinna? Akasema nilikuwa tunapiga shughuli every week kama kawaida, siku moja siku receive call and for some time sijui what happened, sijui show iliisha ama kuliendaje.
So what's your question?
So my question is, what happened? Show iliisha na hukumwambia ama iliendaje?
Did you see my response?
Unasikia?
Did you see?
You see
Yeah, you posted that like the dates vitu zili happen, aenda angalie, then ukasema maybe
Anaangalia.
I didn't post vitu zili happen. I said we don't have beef. I don't have beef with Demo Facebook, baby. We've never had beef, and I don't think I have, and I will have. When it comes to I'm a vegetarian. You see what I did there? Like, see, like umepata, imekupita. Okay, it's fine.
Narcissist.
Yeah. Then I said the second part about the show ending. I said she knows the truth. And I even told her check conversations on these dates. And in the end, I said it's not my place to say. When she will feel it's the right time to say, she will. You know why? Because no matter what I say today, it will be turned. Mimi unajua venye ulimi yangu inaonekanga mashida. Itakuwa zile zile zile. And then for Demu Facebook, her fans are very toxic to a point where I can be in this interview and this jacket is black. Her fans will say, hell no, it's not black, it's white because we say so.
Aya.
So sometimes it is good to let them do whatever they want to do, and then you let it move, okay? And when the right time comes, she'll say it, or maybe she'll not say it, but hey, mambo ni mingi.
Hapa kuna siri.
Yeah.
Kuna siri, kuna siri.
What exactly, okay, she spoke on the interview, and what exactly drove you to come out and say that confirm this case?
Kakuru guys.
Was it like at some point she didn't give the correct information?
Kuna siri hapa.
So what most of the time, most of the things that have put me in problems is because mi husema ukweli. Mi nikionanga mi husema, hey, Martin Dean Z, ulifanya hey. Na sometimes ukisemanga ulifanya hivi na mi nikafanya hivi ndo inani. So even me when I saw the interview, I was like, hey, hey. Number one is true. We don't have beef. Nini. Number two is not true. Confirm up and up and up and up. And then also by there, I've seen people saying, oh, how can you just fire someone with contract without a notice?
First of all, I never employed them on Facebook. I never, and I said it. It was a talent we were growing, I was supporting, and it got to that point, and I even spoke about it in Kisumu when I was doing the homecoming. You remember? And when you don't have a contract, mtu aseme kulikuwa na contract and there was no contract. I never employed her. She was never my employee. Even when I gave her the car, it was a gift. When we were working together, all the jobs that I was given, including the December one for Power Star Supermarket, I negotiated and everything, and I took my manager and nini, and she was given the job, and we didn't even take even a shilling. Like a move na story kasonga nayo like that. So when you do such things, people come and change the whole narrative. What I was doing for Kimani, what I was doing for Stupid Boy, what I was doing now for Shalkido and many other people, even what I'm doing for Kina Rosie and Chantel pia itataniwa, what I was doing for them on Facebook as well was turned. Si hao mafans wake ndio walikuwa wanasema, unamtumia, unafanya nini? People are saying a lot of things. I'm just like, saizi Shalkido amepass, umemsacrifice. Just like, una think aje? Akili imelala ni nini? And when you talk like that, you spoil for someone else. Because when you do that, people disassociate. I'm like, oh, nakutumia. Okay, sorry. Sorry. My bad. Wacha nijitumie. No, nakutumia, okay. Nimekusacrifice, pole. Wacha nijisacrifice. So, sometimes for the fans, tukiongea online, the consequences are normally paid by other people who are not even part of that. So we unaongea, unatukanana, unafanya whatever, unafanya nini, but now when the cameras go off, ni Trudy hapa, ni huyu mzito wa Kasipu.
Mumeelewa hapo? Mumeelewa hapo? Huyu jamaa kumbe ni narcissist huyu. Hebu ngoja nichambue kidogo hapo. Kwa namna ukisikiliza kwa umakini namna anavyosema, demu wa Facebook hakuwahi kumkosea huyu jamaa, bali analalamikia kwamba wafuasi wa demu wa Facebook eti walikuwa wakimshambulia, wakimwambia unamtumia demu wa Facebook, wakimwambia hivi na hivi. Mwisho wa siku eti kuna watu wengine wanakuja kulipa makosa ya watu wengine ambao hawajafanya. Maana yake demu wa Facebook anabeba mzigo ambao sio wa kwake, bali ni wa mashabiki zake. Huyu jamaa vipi huyu? Hebu tuendelee nisikilize.
Obinna ndio wanakaa chini sasa wanaanza kupay for the consequences of your actions. And then also sometimes also when we talk online, it normally has positive and negative nini. When we hear a lot of external forces, si fura kichwa. Kama kila msee anaanza kuambia Trudy, Trudy umeiva, Trudy umeiva, Trudy umeiva. Kesho Trudy atakuwa anatuhug. Trudy atakuwa anatuangalia hivi na mapua. Na the same way, kama kila msee anaambia Trudy, you are useless, you are useless, you are useless. Trudy atakuwa anatoka kwa nyumba kwa zile, we, kwani niko useless? So words are spellings. And when you speak, you cast those spellings on people and they have very serious consequences. Yes, so I've seen the story that's being peddled. So the story for Baby, when she spoke, I saw people online start talking. Yes, Obinna's a very dark heart. How could you do this? How could you? I'm like, hey, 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 hey. Chill. That's not the truth. The truth is here. And I tagged her and I tagged the manager. I'm like, your manager knows the truth. He was in the group. You know the truth. You are in the group. My management team knows they were there, whatever. You know everything that happened.
Really?
It's not in my place to say. One day they will. But there is absolutely no beef. There is absolutely no bad blood. Because even after we stopped working together, see, we've been hanging out together. Yes. Yeah, we've been doing a couple of things together.
Wow.
Even after when we finished, I still gave her the job in December after we were not still working together. Even now, when I'm called and told, hey, Niaje, I'll tell you, hey, give baby atapigia kazi fiti. And it moves. Yeah.
Baada ya hapo majirani, mwanaume huyo aitwaye Obinna aka the Narcissist Man aamua kuingilia kati na kudai kwamba yeye alichokimbia ni kwamba amekimbia maneno ya watu ambao ni mashabiki wa Baby Baby, au ukipenda waite watu wa demu wa Facebook. Walikuwa wakimwambia kwamba anamtumia, kwa hiyo ameamua kumwacha kwa makosa ya mashabiki zake. Ama
I am tired of men. Wanaume ni wale wale. There's no difference.
King Master hata tukifungiwa wawili siwezi mrudia. Even us in two house, never. Heri sasa hata Don Gray. But King can kill you. That man can kill you. Huyo mwanaume anaweza kukuua. Yeah, I'm beautiful. Thank you. I will get another person who will love me.
Sidi nasikia umeachwa. Na kwani anachungulia ati ameachwa? Aone ni brother yake. We unaachwa na mtu anarudi upstairs ama?
Mi nimeachwa ama mi ndio nimeachana?
Na ako kwa nyumba.
Ako wapi hayuko?
But Cindy huyo Charisi ndio niliona ni mzuri. Ni nini?
Ah, hey. Geoffrey, umerudi Kenya?
Ah.
Geoffrey, heri udate mtu anaongea kama wewe. Hao watu wapole? Hapana.
Kwanza hao watu block block kwanza wametoka village au ni hatari kwenye lango. Wakichanuka unalia, unamuosha aking'ara anachukuliwa. But unajua Mungu atakulipa.
Ya Mungu atanilipa Geoffrey.
Si ni kama mimi niliachilia nikasema Mungu atulipe. To move life. Usikufe stress at because of that share baby. Mi nikose kukunywa pombe ati because mwanaume unaacha unachukua mwingine kesho. Na usichoke ati kuchukua mtu. Kesho ukipata kama ni ex wako mrudie. Ukitaka uchukue, hakuna kulala hii TikTok. Ah, but usirudi kwa wale block block, wewe rudi kwa watu. Si udate tu mtu ako mbali. Anakuja once.
Hao watu wana control watu vibaya. I had one, nilikuwa na mmoja ako UK. Eh. Ana control juu sasa nakupatia pesa. Mimi sitaki.
Mi leo napikia mzee mandizi.
Sasa tena ulipata mwingine na wewe unanidanganya hapa.
Au hai mzungu wangu nimekaa na yeye long time. Nile natorokanga nikienda kwa vinyumba vyangu. Alafu kumbe amenibaia kakofia ka mtoto, itabidi akabebe pale alikabai akarudisha. Alafu sini nakuona
TikTok King ako hapa. TikTok King ako hapa. Oh God.
Yes, nakupenda, asante.
Nakupenda sana.
analimbanga.
Yeah. How are you, Geoffrey?
Fine, fine, long time.
Yes, so I'm from Kenya.
What?
I'm from Kenya.
Ah, I know you long time. We pray with you. You are from Kenya again.
I'm joking though. I'm from Nigeria. Cindy, you ain't
I know you.
Yes.
Congratulations. I see your text.
and do your hair. You do something on your hair, Cindy. Wow. Nice. Wow, she do something in her hair.
Thank you, thank you. My hair is nice.
Hebu kazi yake munigift. Munipe marayon.
Right.
Yes. You want to play match?
Ukiomba hivyo wewe
Let me
Kazi yake
utaharibu.
bring one person.
munipe.
Yes. Let me bring one person.
Hebu tuma guest tucheze.
We play quick match.
We play one game, two game.
Okay. Are you ready for match? You want to play a match? One match?
Yes, we are ready.
Yeah.
We are ready.
Hey.
Otamie.
Aki watu wangu leo simukuje kama jada.
Nane kama chupi kitenge na kuanza kutapeli watu. Inasemekana mwanamke huyo alifunga safari moja kwa moja na kwenda kwa Gigidola na kuchangiwa pesa taslim, na baada ya hapo akainua mashavu yake kama anapuliza jehanamu, akaenda kwa Collins aka Watermelon, ukipenda mwite kichwa cha basi, kwenda Mombasa tunakuru. Yasemekana kwamba baada ya mwanamke huyo aitwaye Kuzo yako.
Na kuanza kuchangisha pesa. Aliongea lugha ya kikanisa, lugha ya kunena, huku akicharazana baada ya kugundulika kwamba ni mwizi na ni tapeli. Tupate matangazo ya tapeli aitwaye Kuzo Yako.
Sema nilisangiwa, wanasema mara nilisangiwa kwa kiki, hata hawajui hawa wote ni watapeli.
Hii.
Compensation, huyu alichangiwa ama hakuchangiwa? Na alichangiwa kwa nani?
Wacha waongee.
Okay, sawa, au kuchangiwa, unataka aje? Umejua yao. Mungu aone kile nani unaleteanga. So unataka aje?
Nilikuwa nataka nibuy dawa ya kaswende na sijui hiyo dawa nitanunua wapi, sababu nimeonyeshwa biashara ingine ya online ya kunyonga na hiyo biashara ndio imenipatia hiyo kaswende.
Lavenda. Niletee chai ya mtoto. No, unaletea mkate hujapaka chochote, okay? Slice mbili.
Ya kunyonga.
Ati nini wewe unanibo?
Naishiwa nguvu.
Son, no, remain there. You have to eat, remain there. Where are you going?
Dawa ya kaswende.
Tiki nikanarudisha kiti vizuri.
Naishiwa power. Kuolewa na nyamba.
Ati ulichangiwa?
Si ndio nashindwa mimi nilisangiwa wapi, hao wanaongea kuhusu nani, ama ni sister yangu ama ni mtu ingine.
Ah, son, stop, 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 stop. Angwa timi.
Huyu anaongea lugha gani? Hii ni accent gani?
So unataka aje? Ah. Ya, hizi nazo. Kwani sisi tulikupea kaswende?
Sasa hii kitu imenishinda, Koromi, nitasaidika aje? Unisaidie hata at least na mawaidha, hata kama sio na kitu uniambie ninaweza kununua dawa gani.
So hapa ni hospitali ama?
Hii TikTok.
Hapana, hapa ni nini, application, yani kusaidika.
Daddy? Ni Omero Mundi. Kula, kula, kula haraka.
Ujilete hapa, nitakupiga ngumi we mama, ujitokeze hapa kwangu.
Yummy. Good. Aha.
Na sauti yako kama generator.
So nani alikupea kaswende? Ah. Yeye nimechoka na huyu waki. Nani alikupea kaswende?
Mimi kaswende nilipewa na mtu sijui.
Ulundume.
Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 aitwaye Kuzo Yako, ambaye ni tapeli, yasemekana kwamba baada ya maisha kuwa magumu zaidi alianza biashara ya kunyongesha kwa age ya 42. Baada ya kunyongesha akakutana na client ambaye ni ndugu yake King Master, ukipenda Broki Broki, na kumpatia kaswende. Baada ya hapo alishindwa afanye nini, ndipo alipokimbilia online na kuanza kukoni watu mbalimbali. Gigi Dola baada ya kumchangia pesa ya kumeza dawa za kaswende, ndipo alipoishiwa na kudai kwamba lazima aongezwe pesa. Akakimbia kwa mwanaume huyo aitwaye Collins aka Kichwa Watermelon na kuomba pesa, mambo yakashindikana, vita zikaanza, huku nikijiuliza huu mwanamke ni kabila gani na hii sauti ni namba ngapi? Yaani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Bila kusahau, yasemekana kwamba baada ya stori ambayo mliwahi kusikia, Geoffrey aka Madam Emeka kutoka Germany alipoingia klabu akiwa na rafiki yake aitwaye Audrey. Baada ya hapo waliweza kumshawishi Mnigeria na kuondoka naye. Usiku wa manane, ilikuwa saa 9:02 majirani. Inasemekana kwamba baada ya hapo Kadama aliingia jikoni na kuanza kupika chapati, huku Audrey na Mnigeria wakibaki wakipiana mapenzi kitandani. Ndipo Geoffrey baada ya kusikia sauti mbalimbali za kitandani za miguno mambo kama hayo ya utamu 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 ukizidi asali inamwagika. Ndipo Geoffrey alikuja moja kwa moja akaingia ndani ya blanketi na kuanza kujoin na wao na kupeana mautamu kidogo kidogo, akampiga mwiko wa kichwa huyo Mnigeria kwa sababu alitaka waweze kushare. Mambo ni mengi, masali machache. Geoffrey anatueleza namna kulivyoenda.
Hey, huyu demu anapenda ngono. Mpaka mimi niende kumshikilia mguu ndio tuanikwe. Ayo Audrey, unapenda ngono.
Wallahi, kusema ukweli auka. Live Facebook live.
Daisy, mimi nilishikilia mguu hivi.
Geoffrey anashikilia mguu.
Umeishikilia mguu hivi na Nigeria, unajua kumwaga sio rahisi.
Wewe unamshikilia mguu hadi unamkanyanga.
Umeisha mimi nilikuwa nashikilia hawa akina Jaden, akina Jordan, I think huko hiyo ulikuwa wakati wa Jackie Rick.
Ngoja, Jeffrey, unashika
Wananiambia muinue mguu vizuri. Mimi nashikilia na niko na simu hivi. Unajua tulikuwa wajinga. Tunakontroliwa.
hey.
Data collector ako hapa.
Tulikuwa tunaanikwa. Mimi nashikilia Audrey mguu. Audrey ananiambia wewe wacha kunishika vizuri. Nishike vizuri.
Lakini mbona usemi wewe
Kiujumla, Geoffrey ni Hanabenta wa Germany, anainua miguu ya wenzie huku kitu kingi.
ulikuwa unanifinya matiti pia?
Ah,
Matiti unajua mimi sijawahi shika matiti mara ilikuwa first time kushika Audrey. So nikamfinya, kumbe mimi nafinya kama avocado na yeye anaumia.
Naingia.
Yeso ikatrend.
maongei lakini hakuwa anasema anaumia.
Yes.
No, nilikuwa namwambia.
Alikuwa anasema hapo unanifinya. Na mimi sijui, mimi nafikiria hiyo ndio mapenzi, mtu akisema unamfinya. Alafu ule mtoto wa Fosta anasema mulika hapo chini. Nitamuonyesha ule mu Nigeria vile anamuinua matako hivi viko juu.
Ukamchoma na sigara eh.
Nilimchoma sigara because niliwaambia hata mimi mnionjeze. Because sasa
Yeah, hiyo ni ukweli.
si ni ukweli.
Hey, ukawachoma na sigara.
Sasa watu wadinyane group sex halafu na wewe hakuna mtu anakata anakuingiza. Nikamwambia Mnigeria hata mimi lazima unishike.
Akakudinya.
Si nilikachukua ile kitu ya chapati nikaanza kuwatandika kwa hiyo nyumba.
Ni ukweli by the way, guys.
Sex zinaisha. Nikawaambia wacha niende supermarket nikalete pombe. Kutoka pombe napata blanketi inainuka inuka hivi. Nikawaambia tena wamedinyana, nikawaambia na mimi naingia kwa hiyo blanketi. Because ilikuwa room moja. Audrey hafai kutoka.
Ilikuwa nini?
Audrey anaenda anakanyaga fridge yangu.
The club.
Anakanyaga huko kona. Anakochoa kwa singi, anasema hakuna kwenda choo. Ilikuwa drama.
Sasa ulikuwa unataka wakuingize kwa nguvu.
Sasa mimi nani wewe Daisy, hata watu wakitombana watu wawili na uko kitanda moja kabisa unasikia mwingine anasema ayo Audrey alikuwa anasema. Sasa hata wewe utakosa kuitisha hata wewe uonjeswe.
Hapo sitakuwa.
Audrey kusikia ananiambia wewe tulia nishike mguu.
Sio naenda for a walk hapo sibaki.
Majirani, dunia inakaribia kuisha. Ukistaajabu ya Kenya utayaona ya Germany. Baada ya hapo, Geoffrey anamalizia kusema kwamba Mnigeria aligoma kumpea utamu, ndipo alichukua mwiko wa chapati na kuanza kuwapiga. Mnigeria akahisi kwamba hao wote ni machizi kwa sababu hangover ilikuwa imeisha. Mambo ni mengi, masaa ni machache ndani ya TikTok. Hapo hapo kiringe au kivumbi na jasho vinaingiliana pale ambapo Nyakwarjaneko, ukipenda mwite Madam Miau Miau, Madam Kuma kupasuka, aamua kuongea na shabiki yake baada ya kumuuliza mbona sioni siku hizi boxer. Ndipo Madam Miau Miau alipoamua kumdaka shabiki yake na kumpa majibu yafuatayo. Nyakwarjaneko, chukua maiki.
Boxers ziko wapi? Nataka nikuonyeshe ndio hizo boxer igeuze mbore ikutombe ama. Learn how to mind your business.
Pole pole.
Unataka nikuonyeshe boxer igeuze mbore ikutombe. Learn how to mind your business.
Nyakua.
Sometimes wacha kuniuliza ujinga. Be a woman once and for all. Niulize swali za mabrokuman ndio wanafaa kuniuliza.
Nyakua.
Bloody fucker that. Yes.
Okay. Na sasa huyo utapata akiandika message nyingine bado hapo kesho.
Yes,
You mean Wakenya ni wale wale.
Mambo ni mengi TikTok, utakavyokuja ndivyo watakavyokupokea. Haraka haraka ndiyo mwendo. Majirani, majirani, changamkeni, kuna mwizi wa nyege aka Kadoti, ukipenda mwite Vera Sidika, mwanaume mmoja mwenye shepu kuliko wanawake wote duniani, ukipenda mwite Malimbuzi aka rais wa Mazuzu. Yasemekana kwamba Amekuwa tishio la mikopo. Mwanaume huyo amekuwa akikopa watu wengi zaidi na zaidi, left right center, akikopa pesa taslim kuanzia shilingi 5,000 mpaka 20,000. Inasemekana kwamba baada ya mambo mengi ambayo yanazunguka kwenye maisha yake, ndipo alipoenda kwa Tektotar aka The Client na kuanza kukopa pesa ambayo ilikuwa ni shilingi 20,000. Baada ya Rachel Otuoma kumkopa Malisafi shilingi 20,000, Malisafi aligeuka na kukataa kumlipa. Siku zinazidi kwenda, ndipo Malisafi alipoamua kuleta mchango wa TikTok wa kumchangia ndugu yake. Na hapo katikati inasemekana kwamba kuna chai inakuja. Baada ya hii hapa, naomba kuwadokeza kabla sijafocus na hii hapa. Inasemekana kwamba pesa ambayo mlichanga ya kumsaidia Malisafi ni kweli ilimsaidia, lakini katika kumsaidia kwake alisaidia kidogo kuhusu mgonjwa, nyingine akajifanyia mambo yake. Sasa basi kuna vita inaendelea chini ya maji ya ndugu. Ndugu wanataka kuja TikTok na kudai pesa zao kwa sababu walishajua walichangiwa kiasi gani cha pesa, na Malimbuzi amekuwa mgumu wa kutoa pesa kwenye familia. Ndio maana juzi mlikuwa mnasikia kwamba Malisafi yuko tayari kujimwagia chai ya familia yake kutokana na pesa mlizowahi kumchangia. Baada ya Rachel Otuoma ghafla binvu bila makosa yoyote, alistuka ghafla binvu huku Malisafi amemblock. Akajiuliza why, where, which, kwa nini niblokiwe bila kosa? Akasema shetani ashindwe, lazima rais wa Mazuzu unilipe pesa yangu. Ndipo mambo yalizidi kuchemka. Rachel Otuoma akachukua maiki.
Mtu kama ni mzuri ni mzuri. Malisafi alitafuta usaidizi kwote kwa TikTokers, ni only mimi ndo nilimkopesha pesa. Miezi 6 zimepita nikikosa kudai Malisafi.
Akulipe.
I thank God ni yeye ameongelea hiyo story TikTok.
Akulipe.
Mimi huwa nikikopesha mtu sisemi hata ni nani nimepea.
Ndio.
Guilt imemsumbua.
Akulipe kabisa.
Malisafi, nilipe pesa yangu. Miezi 6 nikikudai, na kuna watu wanakudai wengi. How many months zimepita? Miezi 6. Na aliniomba tarehe 50. Wacha niwaangalie hiyo date.
Miezi 6 si mtoto amezaliwa na anatembea sasa hapo. Kwani unaacha akulipe pesa yako kwanza?
Wacha niwaangalie hiyo date. I thank God ni yeye ameleta. Ameleta hiyo story TikTok. Mimi sijaiongelea hiyo story TikTok.
Ndio.
Sijawahi leta story kama hiyo TikTok. Hata nimemtumia hiyo screenshot. Nilitumia Malisafi pesa on 15, on 19th of mwezi wa 5. Malisafi amekataa na pesa yangu. Thank God ni yeye ameleta hii story TikTok, si mimi.
Really?
Thank God. Watu wangapi wanadai Malisafi yangu analipa? Hata kama ni patient, hata kama ni kungojea rafiki, hata kama ni nini, ni yeye ameleta hiyo story on TikTok. Nilimsaidia kama rafiki, anirudishie pesa yangu, alipe, alipangi deni.
Ndio. Ndio.
Malisafi yangu utalipa whether you like it or not.
Kanyaga.
Nilikusaidia vizuri sana. Si umetuma watu wakuja waniambie wananilipa. Umekuwa ukinilenga ukinilenga.
Tapuru guys.
Mimi roho yangu safi, nilikusaidia saa zile watu walikataa kukukopa pesa juu wanaogopa vile utawalipa. My work, my hard work ndio nilikutumia pesa yangu. Lipa pesa yangu Malisafi. Mimi hata ukitaka kunichapa, chamba, lakini nipe pesa yangu. Pesa yangu nalipa.
Ndio.
Ni wewe ulileta, wewe ndio umeleta hii story TikTok. Mimi sijaisema hata nishai kukopa pesa.
Amezidi.
Sijawahi sema nimekopa Malisafi pesa. Malisafi, nilipe pesa yangu. Ukitaka kunichamba, nichambe, lakini kumbuka watu wamekusaidia saa zile uko na shida.
Ndio.
Ni wengi sana umekosea hii TikTok. Umewakopa pesa unashindwa kulipa. Wengi sana. Lakini yangu ichulo bwana, ichulo.
Kabisa.
Unalipa.
Baada ya hapo majirani Malisafi kudaiwa pesa taslim, ndipo anazidi kuzunguka na kudai kwamba pesa atalipa, atalipa, na akidai kwamba atalipa shilingi 5,000 katika shilingi 20,000. Malisafi mwenye saluni zake, Malisafi mlomchangia 1 million point 2, Malisafi ambaye ana biashara zaidi ya 4, mkopa pesa amedai kwamba atalipa kwa muda wake. Tusikilize anasema kitu gani kwa hizi allegation.
Nikuulize Ana, Hii deni ilikuwa 20.
Niulize Frank.
Sasa ni 6 months. Sasa juzi nikimblock ndiye akaleta hii story hapa. Si watu watumie akili.
Lipa pesa yao.
Acha na watu.
Eh?
Sikia.
Si watu watumie akili. Mbona juzi nikimblock tulikuwa na hizi ndio hii issue inatokea.
Lipa pesa.
Okay, ana mimi nimejua mambo ya Rachel.
Sam Gig ni aje?
Nimejua mambo ya Rachel. Mimi tukianza kucharazana italeta mambo mingi sana. Kama nataka hiyo 5K, kama nataka hiyo 5K I will just send to her solution.
Msicharazane.
20K no 5K.
Hivyo tu.
Lipa deni.
Msicharazane.
Yeah. Kwa sababu tukianza kucharazana tutapelekana DCI bure tu.
Yeah.
Tunasema msicharazane.
Mambo Frankie.
Yaje.
Haki hakuna nyota mali safi yo.
Rais wa Mazuzu ndipo aliposema kwamba hiyo ni miezi 6 imepita, kwa hiyo pesa imepungua. Hama kweli rais wa Mazuzu ni Mazuzu tu. Ndipo aliposema kwamba miezi 6 ilipoisha, kwa hiyo atalipa 5K. Atalipa shilingi 5,000 peke yake. Ukistaajabu ya Musa na kuambia utaona ya Germany. Mambo yakazidi kuchemka na kujiuliza maneno mengi au mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao. Mary Musyoka pia akajitokeza akadai kwamba Malisafi alipokuwa kwao aliishiwa na kuweza kumkopesha pesa taslim. Kwa hiyo Mary Musyoka pia anataka alipwe pesa yake. Baba Mikopo aka Mama Mikopo, Malisafi, lipa pesa za watu.
Ebu endeni mmwambia nitumie 5K yangu. Hata sina, sijakula sapa. Nikakule sapa. 5K. Ukajua vile 5K aliomba akibeg, wewe nikome.
Really?
Aliniambia amekwama na amekwama kabisa. Guys, nimekuwa nikimbega nilipe.
Huyu alipagi huyu.
No, the moment maybe nimemwanika tutajua ni wangapi alituomba. Tujue kama alituosha ama alikuwa genuine. Juu hakuna vile unashindwa kulipa hiyo do hiyo time yote. Alisema ashakulipa. Alisema wapi? Aonyeshane M-Pesa message. Na mimi nionyeshane message zangu nikimwambia nitumie do yangu.
Anapenda 5K huyu.
Rachel alilipwa jana. Rachel alilipwa. Eh? Rachel kwani alikuwa ameombwa pesa pia?
Ala, kwani hujui? Anapenda 5K huyu.
Rachel aliombwa. Aki guys msinia. Walai kama Rachel aliombwa do nilioshwa. Tulikuwa tunaoshwa.
Thank you.
Rachel Otoma aliombwa do. Then huyu mzee alikuwa anatuosha.
Hey.
Nataka kujua Rachel aliambiwa nini ndo akatuma hiyo do. Juu mimi niliambiwa niko ushago, niko stuck, sijakuwa live wiki 3.
Ndio.
I have been dealing with depression, sina do, please come through for me.
Ndio. Ndio.
Niko na 1 2 3 za kufanya, wewe ndo unaweza niokolea. Kila mtu mwingine amesema hana. Mary please niokolee, wewe ndo tunaweza niokolea na uwezi, na najua wewe huwezi nianika. Ai.
Sina huyu ndo alikuwa anamcheka Ziadi. Bora Ziadi anakopa mamilioni ya pesa. Huyu si alikuwa anamcheka Ziadi huyu nani Malisafi? Tuendelee.
Siwezi kuanika. Siwezi kuanika, ni kesho. Pesa yangu nichezei mimi nayo. Utanitumia. Anitumie do yangu. Mwambieni anitumie pesa yangu. Anitumie. Katrakta tuliacha.
Inasemekana kwamba baada ya Mr. Kopa Kopa au mwite Mr. 5K, inasemekana kwamba alienda kwa gia za kumwambia kwamba Mary Musyoka, abujubuju, nimeishiwa, makende mebano ndani ya suruali, sina wa kumwomba yote isipokuwa ni wewe, naomba usinianike utakaponikopesha hiyo pesa, nitakulipa next Friday. Mpaka leo inasemekana miezi 4 imeisha na Mary Musyoka hajalipwa pesa yake. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache kwa mtandao wa TikTok. Aidha, ni mwanaume huyo mmoja aitwaye Githaiga wa Chai aka Makofia amua kuingilia kati na kudai kwamba amechoshwa na watu wengi ambao wanamfuata na kumlalamikia wameibiwa na con woman, ukipenda mwite mwanamke mwenye mashavu kuliko mashavu yote, aitwaye Rish Kamunge. Watu wengi wameendelea kuibiwa pia na Rish Kamunge. Ndipo Githaiga amesema kwamba yeye mumletee chai, mambo ya Rish Kamunge the con woman amechoshwa, kwa hiyo na anaogopa kwamba anytime soon atapelekwa huko rumande kwa mambo ya Rish Kamunge. Kama inavyosemekana kwamba Rish Kamunge hukamatwa na kuachiwa mara kwa mara kwa sababu anapeana kipochi manyoya na watu wakubwa toka polisi.
Chukua mic Githaiga, tueleze.
Na Rish Kamunge. I cannot help. I am not police station. Hata mimi atanipeleka ndani kila siku ananipeleka ndani. Please, tumewambia mara ngapi hapa? Trust Rish at your own risk. Una trust Rish Kamunge. Alikuwa anipeleke Thailand, alikuwa anipeleke wapi? Aliniibia ngiri 200, nimefika mwisho. Anasema ataniua. Akisema atakuua, mimi hataniua, niko na bunduki.
Nashangaa.
Do I have bunduki?
I don't know.
Please, those problems I cannot help. I can only help masida ambayo Githaiga nianikie huyu. Huyu amefanya 1 2 3. Amegross. Kuna vitu ambazo tunasaidianaga. Nilitandikwa kwa hii club, nitakusaidia. Hii barabara haina mawe, piga kelele watuwekee mawe. Those ones. No kujirati Githaiga niliibiwa na Rish Kamunge. What do I do? Rish Kamunge anaendesha gari huko Matx. Jeke atia. Nifanye nini? There are problems I cannot help. Please text in WhatsApp. Kama ni mashida ikuwe tu ya virusi, virusi, Githaiga virusi. Kwanza sasa nasikia this year mmeongezeka na 24,000 people. 24,000 people na watu wetu ya Lakeside, hata nyinyi bado mnaongoza kwa virusi. Niki kirathi na mbere. New infection bado mnaongoza Lakeside. Hamtaki mipira kabisa. Wacha leo tuongee hiyo maneno kidogo. Eh? Homa Bay. Homa Bay ako wapi Peter Kaluma anafanya nakuaga na mdomo. Peter Kaluma, watu wako wanakurana, wanapeana virusi, virusi, virusi. Homa Bay, Siaya, Kisumu, what's wrong?
Wajaluo.
Why is it? Unajua kitabu ni sawa. Kitambo tuseme ni sawa, kulikuwaga na hiyo kasuba ni sawa, hata dawa zilikuja. Ni nini baya? Hamataki kupea kunini? Hata ikuwa Meru, it was Nyanza region. Hata kwingine kuna pita mpaka Nairobi na huku ndio usherati iko. What is wrong with you? Hamtaki mipira? Mutirenda mipira. Mnataka tu kanyama kanyama kanyama. Kanyama, bibi ya huyu, bibi ya huyu, bibi ya huyu. Mnataka kuongezeka. Na fanya saizi Amerika imeanza kutupea ya rafi. Amerika imeanza kutupea ya rafi na huko Siaya venye kuna umaskini mingi. Unajua pia ni vizuri tunaangalia pia economical. Ukarora economical nigetha riri ukijiega kwa hiyo mzigo. Mi at least niko hapa Kiambu. Nisipopata nitaambia watu wawili watatu wanishagie. Ah, nyinyi mko wengi. Sisi tuko kidogo sana.
Ndio.
Sisi tuko kidogo. Per family at least ni mtu mmoja. Nyinyi watu wanne. Can you stop that? Ado ni mahuthire mipira. This year nimesikia tumeongezeka, basi imeongezeka na watu 24,000 last year.
Ndipo Githaiga wa Chai aamua kusema kwamba kesi za Rish Kamunge hatowezana nazo kwa sababu mwisho wa siku anapigana mwanamke ambaye anapeana kipochi manyoya kwa polisi wakubwa nchini Kenya. Kwa hiyo vita zake za hapa na pale atashindwa ingilia kati. Aidha, kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka. Kama mnavyokumbuka, juzi the commander Pastor